A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalam ala ashrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa nabiyyina Abil Qasim Muhammad wa ala alihi at-tayyibin at-tahirin. Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad. Ndugu Muislam, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Katika kikao kilichopita tulichukua kipande katika Dua Kumail, na leo inshallah tutaendeleza pale ambapo kwamba tulikuwa ni kusimamia, ambayo kwamba inasema wa biwajhika albaqi ba'da fanai kulli shay, na kwa dhati yako yenye kudumu na kubaki baada ya kutoweka kila kitu. Katika kipande hiki, ndugu yangu Muislamu, iko na maana kubwa sana tena sana, na hii ni miongoni mwa maana na dhati yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuthibitisha dhati yake ambayo kwamba ni daimu, yani kuthibitisha kwamba yeye ni daima, dawama, yuko hai na yeye ndiye ambaye kwamba anabaki baada ya kila kitu. Kwa hivyo kwa kila kitu ambacho kwamba kiko juu ya ardhi hii, ndugu yangu Muislamu, ni chenye kutoweka na hakuna kitu ambacho kwamba kitabaki daima na kitaishi daima isipokuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa tutaangalia katika maana ya wajh hapa ambayo kwamba imekuja katika lugha ya Kiarabu, maana yake nini? Wajh, ukisema wajhun, especially mathalan ukitumia kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, katika lugha ya kawaida watu wanafahamu kwamba ni uso, lakini katika lugha wajhun asili ya maana yake ya kwanza ni haqiqatu shay ama dhatu shay, yani ni dhati ya kitu na ni hakika ya kitu. Kwa hivyo ukisema wa biwajhika albaqi, na kwa dhati yako ambaye kwamba ni yenye kubaki. Mathalan imetumiwa sana katika Qur'an tutakapoangalia mathalan Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema wayabqa, bismillahir rahmanir rahim, wayabqa wajhu rabbika dhul jalali wal ikram. Sasa hapa wayabqa wajhu rabbika, hapa wajhu haina maana ya uso, bali ina maana ya dhati yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Maana ikiwa tutatafsiri kwa maana ya uso, basi tutakuwa tumemfananisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kitu kingine ambacho kwamba kiko na uso. Na nafikiri katika vikao vilivyopita tuliona na tuliishiria, na baadaye pia tutakuwa wenye kuishiria kwa undani, itafika sehemu yake insha Allahu Ta'ala. Kwa hivyo mathalan ukiambia mtu kwamba yuko na wajhun, yani mathalan ndio mwanadamu akawa ni mwenye kuambiwa kwamba yeye yuko na wajhi, yani uso wake kwa mwanadamu ni uso, sio? Lakini tunaweza tumia pia hiyo hiyo uso kwa maana ya dhati, yani wajhu linsani, yani dhati yake mwanadamu. Kivipi? Mathalan uwe ni mwenye kutembea barabarani ukakutana na mtu ambaye kwamba anaitwa Muhammad mfano, ukamwangalia ukamjua yeye ni Muhammad. Kwa hivyo ulipomwangalia tu uso ulimjua, na baada ya kumjua ukasema huyu ni Muhammad. Kwa nini? Kwa ajili dhati yake yeye, yani uso wake unaonyesha kwamba yeye ni Muhammad. Sasa tunataka tuangalie kidogo kwa ufupi sana maneno ya Imam Ali alayhi afdalu salatu wassalam katika Nahjul Balagha, yani maana wakati ambapo kwamba tunapoongea kuhusiana na sisi hatutakuwa wenye kubaki, bali Allah subhanahu wa ta'ala ndiye ambaye kwamba anayebaki, na sisi ndiye ambaye kwamba tunaishi duniani, katika hii dunia ambayo kwamba ni ya watu kama sisi, watu wanyonge, watu ambao kwamba hawadumu. Imam Ali alayhi afdalu salatu wassalam anasema nini katika khutba yake ya 82? Ndugu yangu Muislam ambaye kwamba anafuatilia khutba ya Imam Ali katika Nahjul Balagha ya 82, anasema kwamba akielezea dunia ambayo kwamba sisi tunaishi, anaanza akisema ma asifu min darini, yani ukianza na ma hapa maana yake sio nini, haijakuja kwa maana ya nini, anasema maana yake ni kaifa. Kwa hivyo akisema ma asifu min darin, yani maana yake ni kaifa asifu min dar, vipi mimi nitasifu nyumba hii ya kwamba ni dunia, ni kwamba sisi tunayoishi. Anasema Imam Ali, awwaluha ana, yani mwanzo wa dunia hii ambayo kwamba sisi tunaishi ni taabu, ni taabu tu ambayo kwamba sisi tunaishi nayo. Ana hapa maana yake inamaanisha taabu. Awwaluha, yani mwanzo wa dunia hii ni taabu. Wa akhiruha fana, na mwisho wa dunia hii ni fana, ni kufa na kupotea na kwenda kwa dunia nyingine. Yani mwanadamu utakapozaliwa, unazaliwa katika hali hiyo ya hali duni, na unazaliwa hali mnyonge, unaishi katika dunia hii ndio mpaka tena ufariki, unafariki ukiwa peke yako, ukiwa na kafa, na hata kama utakuwa na nani, wa akhiruha fana. Kwa hivyo hii dunia, ndugu yangu Muislamu, haina maana yote. Anaendelea Imam anasema wa akhiru fana, yani wa akhiruha zawal, na yani mwisho wake ni kuondoka. Fi halaliha hisabun, angalieni dunia ndio ya ndugu yangu Islam, yani katika halali ya dunia ndio kwamba sisi tunakula halali yako ina hisabu yake, yani itakuja kuhesabiwa. Kisha anasema wa fi haramiha, na katika haramu yake ambayo kwamba ni ya duniani, iqabu, utakapofanya machafu maovu utakuwa ni mwenye kupata iqab. Anasema Imam, manistaghna, basi yule ambaye kwamba atakaye tafuta dunia, manistaghna, au yule ambaye kwamba atakaye tafuta utajiri ndani ya dunia, fiha, katika dunia hiyo atatafuta utajiri kwa kupitia nini? Bilmali walwalad, yani atatafuta utajiri kwa kupitia kwa watoto na mali. Futin, atakuwa ni mwenye kupata fitna. Yani nakumbuka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akisema kwamba hakika watoto wenu, hakika mali yenu na watoto wenu ni fitna, ni fitna. Sasa utakapopatiwa mali itakuwa ni fitna, utakapopatiwa watoto itakuwa pia ni fitna. Anaendelea mama anasema waman iftaqara fiha, na yule ambaye kwamba atakuwa ni maskini duniani, hazin, atakuwa ni mwenye kuhuzunika. Insha Allah taala, katika haya machache Imam Ali alayhi afdalu salatu wassalam ameweza kuonesha majira ya dunia yetu ambayo kwamba sisi tunaketi na sisi tunaishi. Ndio maana akasema Imam katika dua Kumail akasema kwamba wabiwajhika albaqi baada fanai kulli shay, na nakuuliza ewe Mwenyezi Mungu, yani takdiri yake hii wao tulisema ni wao la atfi, ni sawa na useme wa as'aluka biwajhika albaqi ba'da fanai kulli shay. Kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie miongoni mwa wale ambao kwamba wanatakabaliwa dua zao, wanatakabaliwa amali zao. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.